Bila bila. Musa Kamara golikipa mrefu kuliko lile goli lenyewe, anaruka futi 7 kwenda juu, hamna goli linalopita, manake anadaka paka upepo ule mjamaa. Manake Manula paka sasa hivi ajipange, hana namba pale. Akipona Ibula Kredi, Ibula Kredi namba 2, Musa Kamara namba 1, mtoto Ali Salim namba 3. Juma nani Manula atakuwa namba 4 katika timu yetu. Maanake yule golikipa hatumtaki mpaka sasa hivi ana duka Kinondoni. Kashanunua duka na kashaweka duka kwa sababu ya magoli 5. Simba mwaka huu tumeamua kuwaleta watoto wadogo wenye uwezo mkubwa, na ndio umewaona kama vile wakina Fredi, wakina nani Fredi tumemuuza bahati mbaya ndo kama akatoka, wakina Kevin Barua, wakina Simba ni yani kocha kwanza hana shida. Kocha ambaye mwenye kuvaa suti katika mechi, hakuna kocha mwingine mwenye kuvaa suti kama kocha wetu wa Simba. Wewe nitajie wengine wanavaa majizi Suti imemkaa ule kocha.
Suti imemkaa.
Yaani nasema kweli kwanza haelekezi sana, anatulia hivi anaambia tanueni uwanja, piteni hivi, piteni hivi. Na magoli yanapatikana. Akiona hapa sasa magoli haya anataka mengine, anaingiza wachezaji wengine. Wamecheza kina Kevin, wakina Kevin Kijili, wamecheza kina Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma leo Kagoma kaonesha mpira uliocheza, na Yusuf Kagoma kacheza mechi chache, kacheza dakika chache lakini kaonesha uwezo wake Yusuf Kagoma mtu.
Ila upande pili nakwambia kwamba kocha ni kumaanisha kocha sio kama hataki kuvaa jezi, lakini kwa kwamba hataki kuvaa sare. Ndio maana anapiga suti.
Nisikize vizuri, kocha aliosoma na kocha mwenye uweredi lazima avae suti. Tunaona vizuri, yeye avae jezi kwani ndo anaenda kucheza. Kocha yeye ni professional, maana yake hata Jose Mourinho
Lakini sabida aiwakilishe timu yake.
ni timu yake pale, hajavaa jezi ya mtu mwingine, kavaa suti kwa kutokana na cheo chake cha ukocha. Hata Ulaya makocha wote wanavaa suti, huwezi kumkuta kocha kavaa jezi ya timu. Wewe nitajie kocha gani wa Ulaya anavaa nini? Anavaa jezi. Wote ukiwataja kina Mourinho, wakina Gombe, wakina nani wale wa Man City, wote wanavaa Guardiola wanavaa suti, na suti mikono inakuwa ipo kwenye mfuko, na suti zao za vitambaa nyeusi. Na kocha wetu umemuona, na kocha ambaye hana stress.
Kwenye logo ya kishamba.
Kwanza kocha kijana, kocha ambaye mwenye kuleta mafanikio katika timu ya Simba, na mwaka huu tupo vizuri.
Utakuwa mmoja kwenye logo ya kishamba.
Mashabiki wa Simba wasubirie kunenepa. Yaani Simba ni tamu kuliko asali, Simba ni tamu kuliko hata mwanamke wangu wa nyumbani.
Bana, watani wanasema wanataka utamu uliokuwa nao.
Nani?
Watani wanasema utamu uliokuwa nao wanautaka.
Utamu uliokuwa nao anautaka. Utamu uliokuwa nao asije mwisho wa picha akakimbia. Simba sisi tunatoa dozi.
Akimbie kwa utamu wako.
Anaweza akakimbia kwa sababu dozi zetu sisi tunaotoa tunampiga mtu paka anafurahi. Kama tunasaga meno paka balaa. Yaani Simba mwaka huu ndio ile Simba ya magoli mengi mengi. Simba ya kina Marehemu Mafisango, Simba mwenye ubora, unampiga mtu goli 5 bila. Unampiga mtu goli 6 bila. Simba ndio ya mwaka huu. Mtani tunamtaka tarehe 29 mwezi wa 10. Naona tarehe 19, tarehe 19 mwezi wa 10 tunamtaka mtani.
19.
Kwa sababu gani? Katuchokoza nyuki, na nyuki akichokozwa hata kuingia kwenye maji atakutafuta.
Jana umemuona lakini?
Jana wamecheza rede.
Mwamba Lusaka umemuona?
Wamecheza rede jana. Yaani ukija kufuatilia jana sio mpira, jana nilikuwa ni rede. Juzi ile mechi yao waliocheza goli 4 kidogo naweza kusema ile ndio mechi, lakini goli 6 timu yenyewe ilipo kwao wana shida, wana njaa. Zile milioni 5 5 kwenye goli 10 wamepewa ile timu. Kwanza hawana uwanja, wameambiwa sikizeni, chukueni milioni 50 nendeni mkajenge uwanja kwenu. Burundi hakuna uwanja. Sema vizuri, Burundi kuna matatizo kibao, Burundi kuna vita. Wamekuja kuchezea Chamazi, mechi ya nyumbani Chamazi, mechi ya ugenini Chamazi, unategemea nini? Lakini Simba anatafuta timu ambayo yenyewe ready, ambayo anaweza kaenda kucheza hata nje, anaweza kucheza. Simba hawezi kuja kucheza ndani hapa, mechi ya nyumbani ndani.
Nyinyi Simba mna uwanja?
Sisi tuna uwanja ndio hapa KMC.
Huo KMC bana.
Huu ni uwanja wa manispaa, maana yake timu yote inaweza kaimiliki, maana yake uwanja ni wa kwetu sisi. Lakini kule wameenda kwenye uwanja wa watu wa Azam, lakini uwanja wa kwetu. Hawa KMC wamekabidhiwa kama jina, lakini wenye uwanja wao Simba. Kwa sababu gani? Nakupa hiyo. Simba mechi zake ngapi kacheza hapa? 2. 2 kachukua magoli mangapi? Magoli 7.6. Wewe huoni kama ndo mwenye uwanja? KMC jina tu, lakini Simba ndo mwenye uwanja huu. Maana yake Simba sasa hivi uwanja tushochukua. KMC wakae kwa kutulia, wakae nyuma yetu. Sisi tukicheza wakae watulie. Gari yao ipo imetulia, wamekuja kutuangalia Simba. Kunguru weusi wenyewe walikuwepo wakasema kweli Simba imepatikana. Simba hivi nikuulize swali. Hii ndo bado haijapatikana muunganiko. Ikija kupatikana muunganiko timu zinaweza tukapiga goli 6, goli 8.
Hilo swali jijibu.
Ndio nakwambia Simba haijapata muunganiko kama wanavyosema wao na watu wengine tunavyosema. Ikija kupata muunganiko hatumpigi mtu goli 10.
Wewe nakuuliza, Simba ikipata muunganiko atamfunga nani goli 10?
Goli 10 yoyote, na bahati nzuri mpaka mwezi wa 10 muunganiko ushapatikana. Manake Yanga nitampiga goli nyingi nyingi.
Yanga huyo huyo.
Yanga huyu huyu ambaye yenye kusajili wazee wakina Pacome wenye miaka 40, wakina Chama wenye miaka 60, pamoja na Maxi Nzengeli muda wote anaitwa kitukuu, sio babu, anaitwa kitukuu.
Mzee wa ungo, wazungu walikuwa wanasema kwamba Simba without Chama is nothing, lakini leo tumeweza kuona pale mwamba Ahoua ameweza kufanya kwake. Mwenendo wa Ahoua kuanzia mechi ya leo unaonaje?
Ahoua ni mchezaji ambaye kwa jina lake kwanza ni zuri na jina la Kichina China. Usipokuwa na ulimi ambao mwepesi unaweza ukamtaja hua hua. Kama mimi kuna kipindi cha kwanza kwanza nilivyoanzaga nilikuwa naita hua hua, unamjua huyo? Kumbe Ahoua. Maana yake Simba Ahoua yupo vizuri. Ahoua kwanza ni sasa na wakina Chama watano. Ahoua anacheza mpira angalia, yani maana yake anacheza afu anaangalia pembeni anatoa pasi. Ujiulize Chama kwa anafanya hivyo, Chama kwa anachechemea, anatoa mpira kwa sababu mimi mzee naondoka hivyo. Lakini chukueni pasi inaondoka fresh. Lakini Ahoua mwaka huu tunaenda kuwapima umri wazee, yani 2024 2025 Simba tunachukua kombe. Kila mechi lazima tuchukue pointi 3. Na shirikisho tunalileta hapa, makombe yote manne tunaleta hapa kuanzia Mapinduzi, shirikisho, NBC pamoja na FA wanaita nini CRDB. CRDB Federation yote tunaileta hapa. Maanake Simba mwaka huu ni ya vikombe. Na Simba naomba TFF pamoja na rais kwa ujumla naomba waliingilie likati. Simba hairuhusiwi kucheza Tanzania. Simba inapaswa kuchezea Ulaya, wakacheza na akina Real Madrid, wakina Atletico Madrid, wakina Sevilla. Cheza vizuri. Simba tunajidhalilisha kucheza na watoto wadogo kama hivi.
Simba ikienda Ulaya wewe utashangilia timu gani?
Mimi Simba inacheza mpira. Yaani Simba katika mechi dakika 90 Simba kama anafungwa na timu ya Ulaya Real Madrid labda goli moja, alafu unaweza kukuta Simba anaweza kashinda goli mbili. Lakini kwa sababu yani Simba tumeonyesha. Simba kama unakumbuka tulicheza na Sevilla ambaye alishika nafasi ya 3 Hispania. Tukaja hapa bingwa wa Europa kipindi kile.
Bingwa wa Europa.
Tumecheza sisi kipindi cha kwanza tumempiga goli ngapi ndugu yangu? Goli 4. Wamekuja dakika ya mwishoni mshapisha Simba. Sasa tukasemaje kila mtu acheze. Kocha kipindi kile akasemaje lazima tuweke historia kila mtu nini acheze. Tukawatoa wachezaji wote wazuri. Wakacheza watoto. Ile mechi tulikuwa tunamaliza goli 4. Lakini walipokuja kuweka watoto watoto tukaja kurudishwa goli zote. Tukaidharau mechi. Maana Simba ni timu kubwa. Na ndio maana ukitajua Simba na Yanga au Simba na timu zozote hapa katika Tanzania hii, Simba ndo namba 1, unaweza kuhitaji hata Ulaya yenyewe anaijua.
Kidokezo Debora Fernandes Mavambo anafikia, anatema.
Dibla Fernandez nini Dibla Fernandez mpaka jina nimeshasahau.
Umemsahau.
Debra so Debra Fernandez. Shana vizuri, yule mjamaa anajua vizuri, shana vizuri. Walikuwa wanamuitaga Debora, lakini mwisho wa picha Debora amerudi kwa nani? Ugonjwa wa nini wa ukoma.
Mimi nakuona hapa na rekodi hapa, huyu anayeongea hapa kwenye gari la kishamba.
Yaani mwaka huu tunaonesha dozi. Yule ndo mjamaa anajua mpira. Rasta zinacheza, mpira unacheza. Kwanza yeye angaliagi mpira Debora Fernandes. Yaani mpaka muangalie kwenye mechi ya leo, anacheza huku anacheka kabisa, anatoa pasi huku anacheka, anajua kabisa hamna timu ya kucheza naye. Yeye alikuwa anawaza, mimi nicheze na nani? Bwana nikacheze na Juventus kwa sababu unajua kidogo wanaweza wakanisumbua, lakini sio Ken Gold. Ken Gold ni timu ndogo. Kwanza ni wanafunzi.
Fountain Gate.
Fountain Gate ni wanafunzi, ushaona vizuri. Maana yake tumewafundisha watoto.
Fatuma.
Yaani ungekuwa tunacheza na watu wazima wenzetu, goli tulikuwa tunashinda goli nyingi nyingi.
Fatuma. Feti.
Lakini kikubwa mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia. Simba imerudi.
Control hapa.
Simba ambao kwa tuna Baraka Mpenja anakuambia macho yako yanaona kama mimi. Nani alosema Simba afike hatua ya makundi? Simba imefika hatua ya makundi, ndio Simba hii ya kina Debora Fernandes, ya kina Steven Mukwala, striker refu kuliko goli, ya kina Joshua Mutale wameniumizia. Ana wiki ana siku 15, maana yake wiki mbili. Atarudi yule mtoto na atakuja kukiwasha vile vile. Na kuna Musa Kamara.
Kwa Simba hii ni ya makundi tu, sio ya nusu finali wala finali.
Hii ni Simba mpaka nataka nianze kuchapia ndugu yangu, hii ndio Simba ya ubingwa. Sio vizuri. Wao wanakuja na slogan yao wasema Simba haina muunganiko. Na ndio Simba ambayo mpaka sasa hivi na goli nyingi katika ligi kuu NBC, na ndio mpaka sasa hivi Simba ndio ipo juu ya nini? Ya ligi, ana magoli 7 na pointi 6.
Tani hajacheza
Nikikukatisha hapo mzee wa pointi tatu, umesema kwamba Simba ndo anaingia kileleni. Wenyewe wanakuambia kwamba kumbuka hapo hawajacheza mechi hata moja kuanzia hivi sasa.
Nyinyi mnafanya dakika ngapi?
na wanapanda.
Mimi ninachotaka kusema, naomba Yanga wacheze mechi zao. Yanga kama atacheza mechi zake mbili, Yanga akaenda kukaa juu pale. Tunaona vizuri, mzee wangu na staff kushangilia mpira, naenda kulea wanangu tu kwa sababu nina watoto 11. Nasema kabisa. Yaani Simba akitoka pale juu kwenye mechi mbili hizi Yanga atapocheza, wanacheza na wabovu wenzio wanapiga goli 10 mechi mbili, lakini akija ligi kuu NBC kuna watoto ambao
Ulifika dakika ngapi?
8.
wanakaza.
8.
Huyu mtoto anajua kucheza mpira, sisi sio
Kwa hiyo naweza kumaliza.
Fresh, maliza.
Mwambie malize basi.
kama tumemfunga bahati mbaya, tumemfunga sababu Simba anaweza.
Au ni kwa cheta.
Maliza.
Unaona vizuri? Simba
Ngoja ni kwa cheta.
Maliza.
anajua mpira. Yanga kama atashinda goli 10, kwa sababu inabidi ashinde goli 8, mechi mbili ndo hajaka yeye juu.
Mimi nani?
Lakini kama atashinda goli 8, mimi naacha kushangilia mpira Simba, sitaki.
Goli 8 sio swala kwa Yanga, ameshinda goli 4, ameshinda goli 6 jana.
Mshtue huyo mwenyewe, ataendelea, atanogewa.
Kashinda goli 4, goli 6 kwa timu gani? Si timu ambayo
Washtue wote wawili.
Mpira ni ule ule.
haina uwezo, mpira ule ule.
Mzee wangu, mpira ni ule ule.
Mshtue na huyo mjinga hapo.
Hakuna mpira ule ule. Mpira unatofautiana, kuna lede na kuna mpira.
Makame.
Mnanogewa?
Tunaona vizuri, kuna lede na kuna mpira. Jana Yanga wamecheza lede, wanawake wakicheza lede unasikia magoli 11, magoli
Kizima hapa.
Ukisema taa ndo atashtuka.
20, lakini Simba anacheza mpira goli 4, goli 3.
Azime taa.
Bana mzee wangu ametisha sana.
Asante, asante ndugu yangu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.